Wachungaji, nawakaribisha mama Bishop, nawakaribisha mama wachungaji,
Abafundisi, umama Bishop, omama umfundisi,
nawakaribisha nyie wote katika nyumba ya Bwana.
ngiyanamukela nonke ebandleni lenkosi.
Bwana Yesu asifiwe.
Mayibongwe inkosi.
Anapenda kumshukuru Mungu
Ngithanda ukubonga uNkulunkulu
kwa nafasi hii
for this opportunity
na kibali hichi alichokwenda kunipatia siku ya leo.
and this permission for being here today.
Naamini kwamba ni wengi ambao wanatamani kupata nafasi kama hii,
Ngiyakholelwa ukuthi baningi abantu abafisayo ithuba kodwa abalitholi.
lakini hawaipati. Kwa hiyo namshukuru Mungu kwa kunichagua siku ya leo.
Ngalokho ngibonga uNkulunkulu ngokungikhetha namhlanje.
Somo letu la leo litahusu uaminifu.
Isifundo sethu sanamhlanje mayelana nokuthembeka.
Kabla tujaanza tuombe.
Singakaqali sicela sikhuleke.
Mungu wetu na Baba yetu, Muumba wa mbingu na nchi, muweza wa kila jambo. Yesu, ninasema ni asante kwa neema yako na ukuu wako. Ninasema ni asante maana unastahili kupewa sifa na utukufu, mfalme wa amani. Hakuna mwingine kama wewe ambaye tunaweza kumwomba na kumwabudu. Hakika ni wewe tu unayestahili kuabudiwa, ni wewe tu unayestahili kuheshimiwa, ni wewe tu unayestahili kupewa sifa na utukufu. Asante kwa kibali hiki ulichokwenda kunipatia siku ya leo. Ninajikabidhi mikononi mwako Mungu. Ninaalika neema yako, ninaalika ukuu wako, ninaalika baraka zako zikapate kuwa pamoja nami. Unitumie Yesu jinsi uwezavyo, unitumie mfalme wa amani sawasawa na mapenzi yako. Ninakataa na kukemea nguvu za giza, mipango ya mwovu shetani ibilisi ikapate kushindwa na kuteketea katika jina la Yesu. Ninaalika neema yako Mungu, nikanene jinsi utakavyo wewe, sio jinsi nitakavyo mimi. Unitangulie na kuniongoza, nisiongeze wala nisipunguze, ninene kile ambacho umeandaa ndani yangu. Baba, ninaweka hata wasikilizaji mikononi mwako Yesu. Fungua fahamu zao, fungua akili zao, wakapate kufikia kile ambacho nimekwenda kuandalia siku ya leo. Naalika uwepo wako ukapate kuonekana na kutawala mahali hapa. Ni katika jina la Yesu Kristo nikiomba na kushukuru kwamba yote yanawezekana katika umtiaye nguvu. Amina. Bwana Yesu asifiwe.
Mayibongwe inkosi.
Bwana Yesu asifiwe.
Mayibongwe inkosi.
Leo tutakwenda kujifunza kuhusu uaminifu.
Namhlanje sizofundisa ngokwethembeka.
Tutajifunza kuhusu uaminifu.
We're going to learn about the faithfulness.
Nitahubiri kwa njia ya kufundisha.
Ngizoshumayela ngendlela yokufundisa.
Uaminifu
Ukwethembeka.
ni tabia ya mtu. Uaminifu ni tabia ya mtu kuwa mkweli.
Ukwethembeka, it's a way of indlela yomuntu yokukhuluma iqiniso, ngisho njalo.
Uaminifu ni tabia ya mtu kuwa mkweli,
Indlela yokuba yomuntu akhulume iqiniso, abe iqiniso.
na kinyume cha uaminifu
And into ephambene nokweqiniso
ni mtu kuwa mnafiki.
umuntu ongathembekile.
Unakuta mtu anajua ukweli lakini anazungumza uongo.
Uthola umuntu olaziyo iqiniso kodwa ukhuluma amanga.
Yaani yuko radhi aseme uongo kuliko kusema ukweli, na huku anajua ukweli.
Umuntu olaziyo iqiniso kodwa aliphikise iqiniso, akhulume amanga.
Tutakwenda kusoma kitabu cha Zaburi
Sizofunda incwadi kaMahubo
101 mstari wa sura, sorry, tutakwenda kusoma Zaburi sura ya 101
101. Sifunda amaHubo 101
mstari wa 6 na wa 7.
verse 6 and 7.
Nitasoma kwa lugha ya Kiswahili.
Sizofunda.
Inasema, macho yangu yatawaelekea waaminifu katika nchi, hao wakae nami, yeye aendaye katika njia kamilifu ndiye atakayenitumikia.
Leta Bibilia mu Kiingereza. Kifisi.
Hatakaa ndani ya nyumba yangu mtu atendaye hila, asemaye uongo hatathibitika mbele ya macho yangu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ndugu zangu, tuna safari ya kwenda mbinguni.
Bazalwane, Uhambo ezulwini.
Na sio safari ya mchezo mchezo,
And akusilona uhambo lokudlala.
na tunatakiwa tukae tukijua kwamba hapa duniani sio kwetu,
And kumele sihlale sazi ukuthi la emhlabeni asikona ekwethu.
hapa sisi ni wapitaji.
Thina la singama-visitors la.
Kwa hiyo tuna makao ambayo tumeandaliwa,
Ngakho-ke kukhona ikhaya lesibekele lona.
tunatakiwa tuwe waaminifu.
Kumele sithembeke.
Huwezi kwenda kukaa nyumbani kwake kama sio mwaminifu.
Awukwazi ukuhlala ekhayeni lakhe uma ukuthi umuntu ongathembekile.
Tuwe waaminifu.
Kumele sithembeke.
Unapojua kweli, sema kweli.
Uma ulazi iqiniso, ukhuluma iqiniso.
Kama hujui, sema sijui, kuliko kusema kile ambacho sicho cha kweli.
Ungazi ngisho ukuthi awazi, kunokuthi ukhulume into engasiyona iqiniso.
Mungu atuhurumie sana.
UNkulunkulu makasixolele.
Uaminifu.
Ukwethembeka.
Basi tutakwenda kuangalia faida za uaminifu. Unapokuwa mwaminifu, kuna faida ambazo unazipata kupitia uaminifu.
Ngakho-ke namhlanje sobheka ama-benefits okuthi imaphi ama-benefits owatholayo ngokuthi uthembekile.
Faida ya kwanza, unapokuwa mwaminifu, Bwana anaingilia katika majaribu yako.
I-benefit yokuqala, uma ungumuntu othembekile, uNkulunkulu uyangenelela kuma-challenges akho.
Bwana hawezi kuingilia kwenye majaribu ya mtu kama sio mwaminifu.
UNkulunkulu akangeneleli kuma-challenges omuntu uma ukuthi akathembekile.
Kwa unapokuwa mwaminifu, Bwana anaingilia majaribu yako.
Uma ungumuntu othembekile, uNkulunkulu uyangenelela kuma-challenges akho.
Twende kusoma kwenye kitabu cha Danieli sura ya 6 mstari wa 10.
Uma sifunda incwadi kaDaniel chapter 6 verse 10.
Danieli 6:10 inasema, ilimpendeza Dario kuweka juu ya mfalme maliwali 120, ni 120 wawe juu ya ufalme wote, na juu yao akaweka wakubwa watatu, na Danieli alikuwa mmoja wao, ili maliwali hawa watoe hesabu kwao, mfalme asipate hasara. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ilimpendeza Dario. Danieli alikuwa ni mtu ambaye alikuwa ana roho safi ndani yake,
UDaniel kwakuwumuntu owayenenhliziyo ehlanzekile.
na kutokana na roho yake safi
And based on inhliziyo yakhe ehlanzekile,
ikampendeza Dario kumweka juu.
kwajabulisa uDaniel ukuthi aphakamiswe.
Wanafiki hawakosi.
Abantu abangathembekile abashodi.
Baada ya kuwekwa juu,
Emva kokuthi abekwe phezulu,
mawaziri na waamiri hawakufurahia.
ominister abazange baze bajabulele.
Waliona ni mbinu gani ambayo tunaweza tukafanya ili kumwaibisha.
Bahlothana, bafuna indlela yokuthi yokumwisa uDaniel.
Wakaandaa sheria
Babeka umthetho
ya kusema kwamba kwa muda wa siku 30
ukuthi in the next 30 days
pasiwe mtu yoyote wa kumwomba Mungu.
kungabi khona umuntu ozokhonza uNkulunkulu.
Ile sheria Mfalme Dario akasaini,
Lo mthetho inkosi yawusayina.
na baada ya kusaini, Danieli akajua kwamba ile sheria imeshapitishwa,
And emva kokuthi inkosi isayinile lo mthetho, uDaniel wayesazi ukuthi lo mthetho usuphasisiwe
kwa sababu mfalme amesha saini.
ngenxa yokuthi inkosi isayinile.
Ila Danieli hakujali,
Kodwa uDaniel wayengenandaba,
aliingia ndani kama desturi yake,
wangena endlini njengenjwayelo, wakhuleka enkosini.
akamuomba Mungu wake. Na baada ya kuona kwamba Danieli ameingia ndani anamuomba Mungu,
Nabo emva kokuthi babona uDaniel esengene endlini yothandaza uNkulunkulu,
na huku imeshawekwa sheria, hakuna mtu ambaye kumuomba Mungu kwa muda wa siku 30.
wase kubekiwe umthetho ukuthi akekho umuntu ozokhonza uNkulunkulu emva kwey'nsuku eziwu-30.
Danieli akakamatwa akaingizwa kwenye tundu la simba.
UDaniel wabanjwa wabekwa kwibhideni yamalayoni.
Cha ajabu, alipoingizwa kwenye tundu la simba,
Okumangalisayo, ngesikhathi sephonswe kumabhubesi,
simba zote zikafumba midomo.
amabhubesi onke avala umlomo.
Uaminifu.
Ukuthembeka.
Unapokuwa mwaminifu, Bwana anaingilia majaribu yako.
Uma ungumuntu othembekile, uNkulunkulu uyongenelela ama-challenges akho.
Kama aliweza kumwingilia Danieli, kwa nini kwako ashindwe?
Njengoba wangenelela kuDaniyeli, akathiwa yini ukungenelela nakuwena?
Bwana Yesu asifiwe.
Ayibonge inkosi.
Tujifunze kuwa waaminifu.
Masifundise ukwethembeka.
Uthembekile phambi kukaNkulunkulu phambi kwabantu.
Na unapokuwa mwaminifu,
And uma ungumuntu othembekile,
Mungu anakuheshimisha.
and uNkulunkulu uyawenza ukuthi abantu bakuhloniphe.
Tukasome katika kitabu cha Mwanzo sura ya 40 mstari wa 40.
Uma sifunda incwadi kaGenesis chapter 40,
Sorry, Mwanzo 41 mstari wa 41.
incwadi kaGenesis chapter 41 verse
Nitasoma. Farao akamwambia Yusufu,
5, incwadi kaGenesis 41
Mwanzo 41 mstari wa 41.
verse 41, 41, 41.
Farao akamwambia Yusufu, tazama nimekuweka juu ya nchi yote ya Misri. Bwana Yesu asifiwe. Unapokuwa mwaminifu, Bwana anakuheshimisha.
Uma ungumuntu othembekile, uNkulunkulu uyawenza abantu bakuhloniphe.
Mungu aliyemheshimisha Yusufu atakuheshimisha na wewe.
UNkulunkulu owenza uJoseph ukuthi ahlonishwe uzokwenza nawe.
Kikubwa tu unatakiwa kuwa na moyo wa uaminifu.
As long as you're going to be faithful.
Huwezi ukaheshimishwa kama sio mwaminifu.
Uma kuwukuthi ungumuntu ongathembekile, uNkulunkulu ngeke abenze abantu bakuhloniphe.
Yusufu alikuwa ni kijana mdogo tu
UJoseph kwakuwumfana omncane kuphela
ambaye aliuzwa katika nchi ya Misri, lakini kule alikokwenda alikuwa mwaminifu,
owadayiswa e-Egypt. Kodwa la afika khona wafika ewumuntu othembekile.
na kupitia uaminifu wake Bwana akamheshimisha.
And through his faithfulness, uNkulunkulu wamenza ukuthi ahlonishwe.
Akaheshimishwa kwenye nchi ambayo sio ya kwake.
Wahlonishwa ezweni ingasilo elakhe.
Mwisho wa siku akaja kuwa msaada kwa ndugu zake.
At the end of the day wagcina esewusizo bakubo.
Bwana Yesu asifiwe.
Mayibongwe Inkosi.
Uaminifu.
Ukuthembeka.
Unapokuwa mwaminifu, Bwana anakuheshimisha.
Uma ungumuntu othembekile, uNkulunkulu uyabenza abantu bakuhloniphe.
Mungu aliyemheshimisha Yusufu ndiye anayekuheshimisha na wewe.
UNkulunkulu owenza uJoseph ukuthi bamhloniphe uye futhi ozokwenza ukuthi nawe uhlonishwe.
Kikubwa unatakiwa kuwa mwaminifu.
Okubalulekile ukuthi uthembeke.
Sababu ya tatu,
Isizathu sesithathu,
uaminifu unaweza kufanya udumu katika kazi.
ukuthembeka kuNkulunkulu kungakwenza ukuthi udume emsebenzini wakho.
Ni wengi wanafukuzwa makazini kwa kukosa uaminifu.
Baningi abaxoshwayo emsebenzini ngenxa yokuthi abathembekile.
Ni wengi wanafukuzwa sehemu za kufanyia kazi kwa kukosa uaminifu.
Baningi abantu abaxoshwayo emsebenzini yabo ngenxa yokuthi abathembekile.
Kitu kidogo tu
Kuncane, into encane kuphela iyakuhlula.
kinakushinda. Uaminifu.
Ukwethembeka.
Unapokuwa mwaminifu
Uma ungumuntu othembekile,
unainuliwa.
uNkulunkulu uyakuphakamisa.
Twende tukasome ile kitabu cha Mithali
Uma sifunda incwadi
sura ya 28 mstari wa 20.
ka-Proverbs 11,
28.
28,
28.
Proverbs 28,
Mithali sura ya 28 mstari wa 20
Proverbs 28 verse 20.
inasema, mtu mwaminifu atakuwa na baraka tele, lakini afanyaye haraka kuwa tajiri hakosi ataadhibiwa. Bwana Yesu asifiwe.
Yabo,
Utajiri wa haraka. Mwingine anakuambia mimi nataka niwe tajiri.
ukuba rich ngokushesha, umuze umuntu ethi ngifuna ukuba rich.
Unataka uwe tajiri? Fanya kazi kwa uaminifu,
Uma kuthi ufuna ukuba rich, kumele wenze umsebenzi ngokwethembeka, uzobusiswa.
utabarikiwa. Kila mtu ana wakati wake.
Wonke umuntu unesikhathi sakhe.
Kuwa mwaminifu utabarikiwa.
Iba umuntu othembekile, uNkulunkulu uzobusisa.
Mtu anajaribiwa kitu kidogo tu hapa, bosi anaacha hapo, anakwambia niangalizie hapo. Unafanya mteja wa 150 unakuja kumwambia nimefanya mteja wa 50.
Kulingwa kancane nje ukuthi ushiye umsebenzi kancane bese uyaxoshwa.
Tayari unajikoseshea uaminifu ndani yako.
Lokho kwenza ukuthi ungabi nokuthembeka phambi kukaNkulunkulu.
Tunatakiwa tuwe waaminifu sehemu ambazo tunafanyia kazi.
Kumele sibe abantu abathembekile la sisebenza khona.
Tuwe waaminifu sehemu ambazo tunazunguka.
Kumele sibe abantu abathembekile la sihamba khona.
Tuwe waaminifu kwa watu wanaotuzunguka.
Kumele sibe abantu abathembekile kubantu esihlala nabo.
Uaminifu utakufanya udumu katika kazi.
Ukwethembeka kuzokwenza ukuthi uhlale isikhathi eside emsebenzini wakho.
Uaminifu.
Ukwethembeka.
Unapokuwa mwaminifu sehemu ambapo unafanyia
Inkosi, kodwa izenzo zifana nabantu basezweni.
Mkristo uliyeokoka,
Umzalwane wangempela,
matendo yako yakutofautishe na wapagani.
izenzo zakho mazihlukanise nabantu basezweni.
Bwana Yesu asifiwe.
Mayibongwe Inkosi.
Bwana Yesu asifiwe.
Bonke
Uaminifu, ninazungumzia kuhusu uaminifu.
ukwethembeka, ngikhuluma ngokwethembeka.
Sababu ya nne, unapokuwa mwaminifu
Isizathu sesine, uma ungumuntu othembekile
utapata taji ya uzima.
uzothola ingunaphakade.
Unapokuwa mwaminifu utapata taji ya uzima.
Uma ungumuntu othembekile uzothola ingunaphakade.
Twende kusoma kitabu cha Ufunuo sura ya 2 mstari wa 10.
Uma sifunda incwadi kama-Revelation, Isambulo chapter 10,
Ufunuo 2:10 inasema,
Isambulo chapter 2 verse 10 iyafundeka.
usiogope mambo yatakayokupata, tazama, huyo Ibilisi atawatupa baadhi yenu gerezani ili mjaribiwe, nanyi mtakuwa na dhiki siku 10. Uwe mwaminifu hata kufa, nami nitakupa taji ya uzima.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Mayibongwe Inkosi.
Unapokuwa mwaminifu utavikwa taji ya uzima hapa duniani, sio kwetu.
Uma ungumuntu othembekile uzonikezwa ingunaphakade. La sikhona akusikona ekhaya,
Sisi hapa ni wapitaji, ndugu zangu.
thina singabantu abadlulayo kuphela.
Usikubali kujitambulisha,
Ungavumi ukuzi-introduce,
acha Mungu akutambulishe.
myekele uNkulunkulu aku-introduce.
Usijitambulishe kusema kwamba mimi ni mhubiri, nahubiri sana, watu wanaokoka.
Ungazi-introduce ukuthi wena umshumayeli oshumayela kakhulu abantu bashintshe.
Mimi ni mchungaji na nahubiri sana, watu wanabarikiwa.
Mina ngumfundisi, ngiyashumayela, ngishumayela kakhulu abantu babusiseke.
Kama sio mwaminifu ni bure.
Uma kuwukuthi umuntu ongathembekile kuNkulunkulu,
Kama huna uaminifu ndani yako ni bure.
uma kuwukuthi awunako ukuthembeka, it's nothing.
Tuwe uaminifu.
Masithembeke.
Uaminifu ndugu zangu.
Ukwethembeka bazalwane.
Unapokuwa mwaminifu utavikwa taji ya uzima.
Uma ungumuntu othembekile uyaphila ingunaphakade.
Tusimame.
Masisukumeni.
Mwambie Mungu, nataka kuwa mwaminifu.
Tshela uNkulunkulu ukuthi ufuna ukwethembeka.
Mwambie Mungu, yote niliyoyafanya yanatosha.
Tshela uNkulunkulu ukuthi zonke izinto engizenzile zanele.
Mwambie Mungu, uongo wote niliouongea unatosha.
Tshela uNkulunkulu ukuthi amanga wonke esengiwakhulumile anele.
Huu ni wakati wa kuwa mwaminifu.
Sekuyisikhathi sokuthi ngithembeke.
Huu ni wakati wangu wa kuwa mwaminifu.
Sekuyisikhathi sami sokuthi ngithembeke.
Zungumza na Mungu wako majira na masaa kama haya.
Khuluma noNkulunkulu wakho ngalesi sikhathi.
Mwambie Mungu, yote niliyofanya yametosha.
Tshela uNkulunkulu ukuthi zonke izinto engizenzile zanele.
Nataka kuwa mwaminifu.
Sengifuna ukwethembeka.
Nataka kuvikwa taji ya uzima.
Ngifuna ukuphila ingunaphakade.
Sema na, sema na, roho yangu. Sema na, sema na, sema na, roho yangu. Sema na, sema na. Mwambie Mungu, sema na roho yangu.
Tshela uNkulunkulu akhulume nenhliziyo yakho. Tshela uNkulunkulu akhulume nenhliziyo yakho. Ngalesi sikhathi khuluma uNkulunkulu. Lungisa impilo yami. Lungisa indlela zami. Zonke izinto zanele. Tshela uNkulunkulu ngalesi sikhathi.
Ndugu yangu,
Ngiyakuncenga mzalwane. Khuluma noNkulunkulu wakho. Mtshela ukuthi akhulume nenhliziyo yakho. Tshela uNkulunkulu akhulume nenhliziyo yakho. Tshela ukuthi konke kwanele. Konke kwanele. Tshela ukuthi kwanele. Zonke izinto ozenzayo zanele. Tshela uNkulunkulu akhulume nenhliziyo yakho. Tshela uNkulunkulu akhulume nenhliziyo yakho. Ngalesi sikhathi biza uNkulunkulu mzalwane.
Ita Mungu ndugu yangu. Mara ya mwisho masaa
Biza uNkulunkulu mzalwane.
watavikwa taji ya uzima.
Abathembekile bathola ingunaphakade.
Tusiwe wasindikizaji.
Singabe abaphelezeli.
Kwa nini ukubali kuwa wasindikizaji?
Ungavumi ukuphelezela. Tshela uNkulunkulu akhulume nenhliziyo yakho.
Tuombe.
Asante zetu.
Baba, wewe ni Mungu usiyeshindwa na jambo lolote kwetu. Ninasema ni asante kwa neema yako na ukuu wako Mungu. Asante maana unastahili kupewa sifa na utukufu Yesu. Hakuna mwingine kama wewe Mungu wetu. Sema na roho za watu wako. Sema na roho za watoto wako Mungu. Sema na roho za watumishi wako Yesu. Sema nao Mungu. Badilisha roho zao. Badilisha maisha yao. Tunahitaji uaminifu Yesu. Tunahitaji uaminifu katika maisha yetu. Tunahitaji uaminifu katika nafsi zetu. Tunahitaji uaminifu katika mioyo yetu. Sema na sisi Baba. Sema majira na masaa kama haya. Tunakualika Yesu. Useme na sisi. Useme na mioyo yetu. Useme na watoto zetu. Useme na mama zetu. Useme na baba zetu. Useme na kaka zetu. Baba, tunakualika Mungu wetu. Tunakualika Baba yetu. Wewe ni Mungu usiyeshindwa na jambo lolote. Wewe ni Mungu usiyeshindwa na jambo lolote. Tunakualika majira na masaa kama haya Mungu. Useme na mioyo yetu. Useme na mioyo yetu Mungu. Tunasema ni asante maana yote yanawezekana katika jina lako Mungu. Ni katika jina la Yesu Kristo nikiomba na kushukuru. Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
My